Halo, habari, karibu tena katika Bright Pendo Channel, na leo tena tunakwenda kuangalia namna ambavyo tunaweza tukaondoa mikunjo katika sura ama uso. Mikunjo ama michirizi hii inasaidia. Basi tunakachokwenda kukifanya sasa, nachukua bakuli, nachukua na yai moja, yai moja tu linatosha kwa uso, lakini kama unataka uondoe kujikunja na ukavu wa ngozi kote mwilini kote, basi utaongeza kiwango, lakini hii inatengeneza kwa ajili ya uso tu, kwa hiyo kwa kiwango hiki kinatosha. Haya, yai moja hili nalitenganisha, ninatoa kiini kama hivi. Hiki kiini hakihitajiki, ninachukua hii sehemu nyeupe tu ya yai, ute ule mweupe. Baada ya kuutenga hivyo sasa ninaukoroga ili uweze kuchanganyikana vizuri kwa sababu unakuwa umeshikana. Baada ya hapo sasa ninachukua kitu kingine ambacho tunakwenda kuchanganya. Hili ni tango. Tango ni zuri kabisa, umeona lilivyo green, rangi yake ni ya kijani kabisa. Haya, baada ya kupata tango hili ninakata kipande, nakata kipande kama hivi. Ehe, hiki kinatosha kabisa. Hili naliweka pembeni. Hiki kipande kinatosha kwa ajili ya kuweka katika mchanganyiko wetu huu. Haya, ninaweka hapo. Kinachofuatia sasa ninaisaga. Nahitaji nipate sehemu ndogo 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 sana ya hili tango. Kwa hivyo ninasaga kama hivyo. Nitasaga mpaka pale kipande kinapokuwa kimekwisha kabisa. Usitoe maganda. Sehemu muhimu sana katika tango ni maganda yake. Kwa hivyo isage kama jinsi ilivyo. Sehemu ya ndani na sehemu ya maganda usitoe chochote. Kama hivi ninavyofanya mimi. Aha, ninasaga mpaka yote kabisa iishe. Kwa usoni tu kipande hiki kimoja kinatosha. Haya, tayari hapa tumeshapata rojo ya tango letu kama hivi, safi kabisa. Aha. Haya, baada ya hapo sasa ninaangalia kitu kingine ambacho tunapaswa kukichanganya hapa. Lengo hii, yani ukitoka hapo utaniambia, utanipa mrejesho. Uso wako utakuwa softi sana, utakuwa ni laini, ngozi kama ya mtoto mdogo kabisa. Kama ukizoea kufanya hivi, ukapaka hivi vitu ninavyovitengeneza sasa hivi, ngozi yako ya uso itakuwa ni laini, mikunjo itaanza kuondoka kutokana na umuhimu hata wa hivi vitu ninavyoviweka hapa. Kumbuka, karoti ni nzuri sana katika kuifanya ngozi yako iwe bora, ipate virutubisho vingi. Karoti yenyewe ina vitamini A, ni nzuri sana kwa ajili ya kuinyoosha na kuiponya ngozi ambayo imeumia ama imeungua ama imejeruhiwa na jua ama cream kali hii. Lakini unaona jinsi ambavyo nimesaga vyote sasa nimevichanganya hapo. Ninachotaka hapa kufanya ni chuje, nipate sasa juisi ya carrot na juisi ya tango yote kwa pamoja. Ninaweka chujio langu kama hivyo, ninaweka mchanganyiko wangu wa tango na karoti kama hivyo unavyoona, ili tuweze kupata ile juisi. Ile ndo muhimu sasa. Usiongeze maji, hakikisha usiongeze maji yoyote. Saga na uchuje kama jinsi ilivyo. Haya, hapo inaendelea mpaka hapo ninaona kabisa nimepata mchanganyiko wangu. Haya, mpaka hapo naona hii inatosha kabisa, inatosha kwa kweli. Haya, sasa hapo tunakwenda tena kuchanganya hii. Na ichanganya kwanza, ichanganyikane vizuri karoti na tango. Haya, baada ya hapo ninachukua yale mayai sasa ambayo tulikuwa tumeyachanganya mwanzo, na huu mchanganyiko wetu wa karoti pamoja na tango na uweka humu kwenye mayai yetu sasa.
Hii ni tiba nzuri sana ya ngozi. Kama una matatizo yoyote ya ngozi, basi hii inaweza ikakusaidia. Baada ya hapo nachukua corn flour. Kama una aina yoyote ile ya corn flour basi inafaa, haijalishi aina ya kiwanda, lakini corn flour yoyote maadam tu ni corn flour basi inaweza ikafaa. Haya, baada ya hapo naweka kijiko kimoja tu kinatosha cha corn flour kama hivyo. Naanza kuchanganya. Nachanganya tupate rojo nzuri. Nachanganya. Hey, imechanganyikana vizuri. Aha, imekuwa ni nzito sasa. Imekuwa laini sana na ni nzito. Aha. Huu ni hapa nimechanganya tayari sehemu nyeupe ya ute wa yai, nikachanganya na carrots ambayo nimeichuja ile juisi ya carrots pamoja na juisi ya tango. Haya, kama utaweza ukawa na asali kidogo, unaweza ukaweka hapo, lakini si lazima sana. Ninashukuru kwa kuwa umeangalia mpaka mwisho. Kama wewe ni mgeni katika video zangu hizi, katika channel yangu na unapendelea hizi video zangu, ninaomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu hapo, na kisha baada ya hapo itatokea kengele. Utabonyeza ili uweze kupata notification ya video zingine nitakazokuwa nikizirusha kila wiki. Asante kwa kunisikiliza. Kwa heri.